Naitwa Heart of Lion, short wananiita Heart. Nataka niongee the way forward ya Wakikuyu. So unajua tukirudi nyuma, Uhuru Kenyatta alitembea na alijaribu kuleta Wakikuyu pamoja ili Wakikuyu wakuwe njia moja, lakini same same Wakikuyu ndo walibaki wamemdharau Uhuru. Saa hii sasa Wakikuyu mimi nawaambia 50 years in slavery, whether you like it or not, hiyo itakuwa ni 50 years. Kwa sababu gani? Nyinyi mlidharau ambaye ni Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta alikuwa na maono kwenyu. Uhuru Kenyatta alikuwa yeye ndo anataka kuwapatia mwongozo na mwelekeo. Saa hii sasa wacha niwaambie, ule William Ruto ambaye mlikuja mkasema ati huyu sasa bila yeye hatuta, wacha niwaambie, mlichukua William Ruto alikuwa amevaa ngozi ya kondoo, bali ndani ni umbwa mwitu. Saa hii ndio yeye amewatafuna, ameshatafuna mpaka kijana wenyu Gachagua ameisha, amerudi Madhera. Saa hii sasa mko tena mnaanza kukusanya. Niliona hata mikutano ingine ilikuwa sijui Limuru 3 iligonga ukuta. Niliona saa hii ndio mikutano ingine ndio hii mmepanga tena mikutano ingine. Wacha tuwaambie watu wa mlima, nyinyi wenyewe ndio mlijikosea, na hii mkae mkijua nyinyi wenyewe ndio mlijikosea kupatiana nafasi. Saa hii nyinyi mlikuwa mnajua mkiweka hapo William Ruto ati sasa mtapata hiyo kiti. Bwana William Ruto yeye ni mwenye amelelewa kwa mikono ya Moi, na mnaelewa Daniel Toroitich arap Moi alikuwa aje, na ile roho iko ndani ya Daniel Toroitich arap Moi ndio iko ndani ya Ruto. Hiyo ndio kitu mkae mkijua hivyo. Kwa hivyo nyinyi wa Kikuyu, whether muitane mikutano Kenya mzima, mimi nawaambia 50 years in slavery, hamtawahi ona urais sahihi. Hii 50 years mtakuwa slave 50 years, hamtaiona upresidency, hamtawahi. Hii ninawaambia for free. Gachagua yeye ashaisha, yeye alisharudi nyumbani. Ukiangalia mtu kama Gachagua, yeye kama angekuwa alikuwa ni mtu ako na akili, na ndio kwa maana nilikuwa namfananisha na ostrich. Ostrich ako na mbio lakini hana akili. Gachagua akaona kukuwa deputy president, lakini hakuona ati anafaa kuwe na chama. Ukiangalia Jimmy Wanjigi alipokuwa katika ODM akaona ODM inamhangaisha, akaenda akanunua chama ya Safina, akanunua kwa Mwite. Ndio tunasema hivi, ukiangalia Moses Kuria ako na chama, ukiangalia viongozi wote wako na chama, huyu Gachagua peke yake ndo alikosa chama, na huyu ndo alikuwa anasema kwa kingpin wa West wa Central. Utakuwa kingpin aje na una chochote hata cha kukutetea kwa parliament? Kwa hivyo mimi ile kitu mimi nasema Wakikuyu hata muitane, hata mimi nakwambia Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta, wachana nao watu walikudharau. Hao watu walikuona kama mafi, hata mpaka wakatumana kwa shamba yako, waende wakakunya, waende wakakojoe hapo, wakaiba mpaka makondoo zako. Ni nini unakuja kuwakusanya pamoja? Hao watu hawakupendi, hao watu walikudharau. Wachana na hao wateseke, wachana na hao wateseke. Hiyo lazima wachana na hao wateseke, wasianze kuja kusema ati Gachagua anataka kuelewa na Uhuru. Wewe ndio ulikuja ukaanza kutukana mpaka Uhuru. Tunasema hivi, lazima mteseke, lazima mteseke. Hapo na battery.
Namba 3, endelea, sasa ile anakuja.
Kwa hivyo Gachagua yeye mwenyewe ndo alitupa mbao. Na wacha Wakikuyu nyinyi kuleni ujeuri wenyu. Mimi nawaambia ukweli.
Asante, asante. Tumpigie makofi.